Itabidi niende mwenyewe kule vijijini nikakutafutie mtu wa kisawasawa.
Safari hii bwana, lazima tuende wote.
Unavyosema tunaondoka wote bosi. Je, Happy atabaki na nani?
Si atabaki na Alfa huyu?
Eti?
Utabaki kumwangalia Happy wakati sipo.
Wewe una uhakika gani kama Happy kweli ametolewa kafara?
Sikiliza, kama Sidi anajua, Tima anakosaje kujua?
Sidi? Kwani wewe yule mwanamke si ulisha kumpaga talaka, sio mke wako tena sasa hivi au?
Wewe usiniingilie kwenye haya maswala, achana na mimi. Niache, nitakwenda mimi na nitarudi, nitajua narudi vipi.
Ubishe, ukatae, lakini huo ndio ukweli.
Devi, nataka uteseke, nafsi yako ife, lakini huu mwili wako uendelee kuzunguka.
Yo, yo, mambo vipi mtazamaji wa TDL 24 Media? Awali ya yote ni kushukuru sana kwa kuendelea kushiriki pamoja nami ama kwa kuendelea kuitazama chaneli hii ya TDL 24 Media. Lakini zaidi sana ni kushukuru sana kwa wewe ambaye unaendelea kuifuatilia tamthilia ya Huba ambayo inalishwa katika kingamuzi kile cha DSTV ndani ya Maisha Magic Bongo. Naamini kabisa ya kwamba mengi zaidi unaendelea kuyapata katika Huba, lakini kabla ya kusonga mbele sana katika kuendelea kuitazama video hii kwa wakati huu ambapo tunakwenda kuitazama Huba na jinsi ambavyo inaendelea, bani kuombe sana kwa wewe ambaye ndio kwa mara ya kwanza kabisa unaitazama TDL 24 Media, basi usiache kusubscribe katika chaneli hii, lakini pia kuendelea kushare kwa marafiki zako wengi zaidi ili kusudi taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukuwekea hapa ikiwemo pia tamthilia hii ya Huba, basi tuendelee kuifuatilia sote kwa pamoja. Karibu tuweze kuitazama picha review kutoka Huba. Tunaitazama Huba bwana, na katika Huba siku ya leo ya Alhamisi bwana, yanaonekana mazungumzo yanafanyika kwa upya. Inavyoonekana ni kana kwamba mganga ambaye alikuja awali ili kusudi kuweza kumrejesha Happy ameshindwa kufanya kazi, ameshindwa kufanya majukumu yake, na badala yake sasa anaonekana mmoja wa walinzi akimwambia bosi wake JB kwamba bwana, mi naomba niende kijijini kabisa nikaweze kukutafutia kwende kutafutia mtu mwingine, mtu wa kazi. Lakini inaonekana JB upande wake hajaridhishwa kwa sababu anataka naye aende huko kijijini ili kusudi wakamtafute pamoja huyo mtaalam. Lakini swali likazuka kwamba bwana bosi, unataka kwenda kijijini na wewe tuungane pamoja, vipi Happy atabaki na nani? Lakini JB anamjibu kwamba Pablo moja anamjibu kwamba atabaki na mmoja wa yule mlinzi ambaye ni mfupi kwa namna moja ama nyingine, iko hivyo. Lakini pia baada ya kuambiwa kwamba atabaki naye bana kidogo akashikwa na mshtuko kwamba sasa inakuwaje nitabaki naye kwa namna gani? Lakini mwisho wa siku inaonekana kana kwamba tayari amekubali kubaki naye. Sasa katika upande wa pili, lakini anaonekana Chidi bwana, Chidi akiwa na Jude, kikao kimefanyika pamoja na Tima, kikao kimefanyika pale, na inavyoonekana ni kana kwamba hawa watu ni bado hawana taarifa kwamba nini kimempata Happy, lakini taarifa za awali ni kwamba Happy ametolewa kafara. Hiko ndicho ambacho wao kwa namna moja ama nyingine wanakifahamu kwamba Happy ametolewa kafara. Sasa kwa upande wa Chidi anaonekana kana kwamba anataka kuweza kufight sasa, aende kule kwa JB ili kusudi akafuatilia ili apate kufahamu kwamba Happy nini kimemkumba. Lakini kwa upande wa Jude anamshauri Chidi kwamba bwana, kwani wewe vipi, si ulishaachana na Happy, ulishampa taraka, sasa vipi tena? Sasa anaonekana Chidi kuweza kupokea kwa namna tofauti na akimtaka Jude kwamba ni amwache, kwamba acha usiniingilie katika mambo yangu, mimi nitakwenda. Nitakwenda, nitajua nini ambacho kinaendelea. Na tunashuhudia kwamba Chidi anafanikiwa kuingia, lakini najiuliza maswali kwamba ameingiaje ingiaje?
Ameingiaje ingiaje pale ndani pale? Ameingiaje ingiaje pale ndani? Kwa sababu yule mlinzi amebaki peke yake. Sasa ghafla anaingia, anaonekana mlangoni, anafungua mlango, anataka kuingia. Mlinzi alikuwa ameshika glasi ya maji, ghafla tu ikadondoka chini. Baada ya kudondoka chini, mlinzi akatoa bastola. Sasa nini kitakwenda kutokea pale? Kwamba Chidi atauawa ama itakuwaje? Hayo yote ni kwa siku ya leo. Lakini kubwa zaidi pia tunamuona Kibibi akiwa na Devi, na Kibibi anaonekana kana kwamba sasa hivi kidogo haviivi na Devi, na kitu ambacho kinaendelea bwana pale, sijui nini kitakwenda kutokea, kwa sababu Kibibi amejiapiza kwamba anataka uteseke, yani uteseke, roho yako iteseke, yani ufanye nini, yani kuna vitu amemwambia, vitu ambavyo kimsingi pia ni vigumu sana. Lakini sasa je, Devi hali yake pia itaenda kuwaje? Bwana, ni hayo tu kwa siku ya leo. Mimi nikushukuru sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kusubscribe katika channel hii, nikushukuru sana. Lakini kwa wewe ambaye bado, basi fanya hivyo, jambo la kiungwana tu kuweza kusubscribe katika channel hii ya TDL 24 Media, ili kusudi basi familia yetu iendelee kuwa kubwa zaidi, lakini zaidi pia uendelee kupata taarifa mbalimbali ambazo tunakuwa tunakusogezea hapo. Asante, endelea kuitazama TDL